Tuko na MOVICH hapa, shabiki wa Young Africans, lakini leo yuko tofauti kwenye uzi wa timu ya taifa ya Tanzania kwa ajili ya kuisapoti timu yetu. MOVICH, mambo?
Poa, ni aje?
Wema.
Shwari.
Tunapongezana kwa sababu Morocco si wa kwetu, yani hatuwafikii.
Timu namba 1 kwa ubora Afrika, timu namba 4 kwa ubora duniani. Kwa hiyo ni pongezi kubwa sana kupata matokeo haya, kufungwa magoli mawili. Of course tumejitahidi japo kuna makosa ambayo tumeyafanya, lakini so far ndicho ambacho kiwango chetu ambacho kimetuonyesha siku ya leo. Kwa hiyo tushukuru tu kwa matokeo ambayo tumeyapata.
Vijana wanapongezwa kwa hiyo.
Yes, tuwapongeze sana, wamejitahidi. Yani moja kati ya vitu ambavyo mimi binafsi nilifurahi ni kuona vijana ambao wamepewa nafasi siku ya leo wameonyesha ubora wao, lakini kuna muda ukifika quality waga ina, yani ubora waga unajichuja tu. Tumeona the way wenzetu walivyokuwa na ubora, mtu kama ZH kafunga magoli kama yale sehemu nyingi, kawafunga Real Madrid, kawafunga Juve, kawafunga PSG, aliwafunga Chelsea kabla ya kwenda kule akiwa na Ajax. Kwa hiyo unaona ni design gani ya magoli ambayo huwezi kumlaumu kipa. Kwangu mimi golikipa leo ameonyesha uwezo mkubwa sana, ameonyesha talent alipokuwa ametoka nje na amekuja Tanzania. Kwa hiyo so far yani hamna sababu ya kumlaumu mtu yoyote wala mchezaji yoyote. Kwetu sisi tumecheza vizuri.
Imekuwa mechi ya aina gani pengine ya kuvutia kushuhudia pia vile ambavyo tunavyo vipaji vingine tofauti na wale magiants ambao tumewazoea wakina Msuva, Samatta?
Moja, tumepata rais ambaye anasupport michezo. Mama yetu Samia Suluhu Hassan amekuwa akisupport michezo, lakini lazima tutumie fursa hii kwa sababu kuna wachezaji wengi ambao wako nje. Issue za uraia pacha waga inawasumbua sana. Naamini kama tutawekea mipango wakija kuna vitu vingi vya kutuonyesha. Umeona leo mtu kama Charles, mtu ambaye yani quality ya wachezaji ambao wanacheza Ulaya na kwetu ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo tunapokuja kuwachukua na wanapokuja kucheza wanaweza kufanya vitu vizuri. Lakini option ya pili, tuandae timu kwa ajili ya michezo inayokuja. Kuna kombe la dunia 2026. Tunajipanga vipi kwenda 2016? Tusiwe tunasubiria hizi zimamoto kwamba bwana miaka miwili kabla, miaka mitatu kabla ndo tunaanza kukimbizana, lakini tuwe na long term plan ambazo zinaweza kutusaidia. Ukiangalia tu kama Morocco, moja ya sehemu ambao wamefanikiwa ni kuchukua watoto wao na kuwapeleka academy sehemu za Ulaya. Umeona lazima tuwatengeneze wakina Amrabat, lazima tuwatengeneze wakina ZH ili waweze kuwa wachezaji wazuri. Kwa hiyo kwangu mimi naamini mchezo wa leo ulikuwa mgumu, lakini kuna quality fulani ambayo imezidiwa. Moja, mwalimu, selection ya mwalimu ilikuwa tunaweza kusema tunampongeza, lakini kwenye kutoa maoni ni kama alizingua, kwa sababu leo ukiangalia namna ambavyo tumecheza, mabeki watatu tukicheza na wing back, ina maana tunaposhambulia tunakuwa tuko watano. Defensive yetu imefanya kazi nzuri sana, Mwamnyeto, Baka pamoja na Haji amekuwa na kiwango kizuri sana akicheza katika wing back pamoja na Novatus kabla hajapewa kadi nyekundu, wamecheza vizuri. Issue ilikuwa ni viungo wa katikati. Kiungo wa kwanza alikuwa ni Bajama pamoja na mwenzake Himid Mao. Ni aina viungo ambao wanafanana. Moja, aina ya viungo ni wakabaji sana, si watu ambao wakuprocess mpira na kwenda mbele. Uliona timu ilikuwa imezidiwa, yani tulikuwa tunashambuliwa sana kwa sababu viungo wetu wanashindwa kukaa na mali, lakini wanashindwa kutoa timu nyuma kwenda mbele. Umeona kuingia kwa Mudathir Yahya kumeonyesha uwezo mzuri sana, kuingia kwa kina Samatta of course uzoefu wao wameonyesha mpira mzuri sana. Kwa hiyo mimi naamini tuna nafasi nyingine za kwenda kucheza kwa sababu Morocco sio level zetu, lakini wanakuja kina Niger, wanakuja kina DRC Congo. Kwa hiyo tunaweza tukatafuta pointi kwa timu nyingine ambazo zinakuja.
Bana, Yanga yuko Algeria hivi sasa dhidi ya CR Belouizdad. Tuambie huko nako, lakini jezi ni usiku wa manane.
Lisali moja kutoka sasa hivi. Yes, limesalia. Tunaenda kutoa uzi mzuri. Sisi ambao tumepata bahati ya kushuhudia, niwaambie tu mashabiki wa Yanga waandae hela zao, kwa sababu leo saa 7 tunaenda kutikisa Afrika. Ni moja kati ya uzi ambao ni mzuri kweli kweli. Mimi nimependa rangi ya njano, lakini kuna rangi nyingine ambazo pia zinaweza zikawa nzuri. Kwa hiyo tunaenda Algeria, tuna mchezo wa huko, lakini tunajipanga zaidi katika mechi ya tarehe 2, mechi ambayo tunakuja kucheza na Al Ahly ambao ukiangalia aina ya mechi ambayo itakuwa ni ngumu zaidi.
Shukrani sana.
Poa poa.